You go for an interview to be promoted.
Unaenda kwa ajili ya usaili, upandishwe cheo, unaingia, unaandika mtihani, huoni matokeo yako,
You enter. You write the exam. No result. You lose it.
unapoteza nafasi,
You are losing things.
unapoteza vitu.
It's a sign.
Hiyo ni ishara iko madhabahu ya laana.
There is an altar of curses. You lose things that are precious to you.
Unapoteza vitu, vitu vya thamani kwako.
Number 5, you are always at a wrong location.
Lakini ya tano, upo katika mahali ambapo sio sahihi.
When this curses from that altar is working,
Ila laana ikifanya kazi,
you are in a wrong location at the wrong time.
unakuwa katika mahali pasipo sahihi na katika wakati usio sahihi.
You always know.
Utajua tu, sijui, huwaga nipo katika wakati ambao sio sahihi na wakati ambao sio sahihi.
I don't know. I'm always at the wrong place. Even at the wrong time. For a disaster to happen.
Ikianza kutokea tu hivyo,
A young man met with me.
kijana mmoja alikutana na mimi akasema, nataka nijiue, nimechoka maisha.
I said, I'm tired of life. I want to kill myself. I said, why?
Nikamwambia kwa nini?
He just came out of prison
Akasema nimetoka tu gerezani.
and was telling me the story of his life.
Alikuwa ananihadithia maisha yake.
And one of the things he told me, why he just came out of prison.
Katika mambo aliyonihadithia, kwa nini alienda gerezani?
He was standing in a place
Alikuwa amesimama mahali hivi,
and police were arresting people.
polisi wakipewa wanaweka watu chini ya ulinzi.
That there were armed robbers that robbed at the place.
Kulikuwa na wezi wa silaha wameiba mahali.
And that the shirt he wear
Shati alilokuwa amelivaa yule kijana
is the same shirt with the armed robber.
ni shati ambalo linafanana na yule mwizi wa silaha.
He was arrested,
Kwa hiyo akawekwa chini ya ulinzi, akapelekwa gerezani, mpaka baadaye kuja kugundua hakuwepo pale.
sent to prison. Until later they discover he was not there. Always at the wrong place.
Wakati wote katika mahali sio sahihi.
Number 6.
Lakini ya sita,
When this altar of curses is working, number 6, you always experience failure at the edge of success.
hizi madhabahu ya laana ikifanya kazi, cha sita, unapitia kushindwa katika kufikia mafanikio yako.
At the edge of your success,
Ukiwa unakaribia mafanikio, unashindwa.
you failed. Say, I almost,
Unasema nilikaribia, yani nilibaki kidogo, yani kidunchu hivi kabisa ningepata.
just something small, I would have gotten it. Just
Yani jamani, yani nilikuwa nimeshafika,
very always just
yani nakaribia,
hey, always just it was remaining just like this, and you failed.
yani nakaribia, ibaki tu hivi kama hivi, alafu ukashindwa.
Always.
Yani kila siku nafanya
Because that altar knows that it will not let you succeed.
laana. Ile madhabahu inajua haitakuruhusu ufanikiwe.
Always there, but not succeeding.
Yani kila siku unakaribia kumaliza, lakini huoni mafanikio.
Close to it, no success.
Umekaribia, ufanikiwi.
Close to success, not succeeding.
Umekaribia mafanikio, ufanikiwi.
You have friends who are successful, but you are not succeeding.
Marafiki zako ambao wanafanikiwa, lakini wewe ufanikiwi.
You are in a place where people are succeeding, but for you, no success.
Upo mahali ambako watu wanafanikiwa, lakini wewe hufanikiwi.
Only experiencing near success.
Unapitia tu kukaribia kufanikiwa, kukaribia kufanikiwa.
Near success. Always very close.
Yaani mara zote unakaribiaga tu.
Always very close.
Yaani wewe unakaribia kufanikiwa.
Ah, man of God, I was just 1 inch.
Mtumishi wa Mungu, yaani nilikuwa nimebakia inchi moja tu hivi.
Ah, just 1 inch.
Inchi tu ilibakia hivi.
If I would have just do like this, I would have made it.
Ningefanya tu hivi, ningefanikiwa.
My brother, always 1 inch.
Ndugu yangu, kila siku wewe ni inchi moja kukaribia, na hiyo inchi hujawahi kufikia hiyo inchi moja.
And you never had that inch. There's an altar.
Iko madhabahu.
Always have an inch.
Yaani kila siku mimi nibakie inchi tu hivi nifanikiwe.
I almost got the visa.
Nilikaribia kupata ile visa yangu.
I almost got the job.
Nilikaribia kupata ile kazi.
Remember, it is even one stupid question.
Yaani ni swali dogo.
Very stupid question.
Swali tu la kipumbavu.
Just then you start slapping your head, hitting your brain.
Unaanza kujipiga kichwa. Unajipiga akili yako.
It is not your brain that it is a curse from the altar.
Sio akili ina shida. Ni laana kwenye ile madhabahu.
Always close.
Kila siku unakaribiaga kufika.
Number 7.
Lakini ishara ya saba.
Number 7.
Ishara ya saba.
Profitless labor.
Kutaabika kusiko na faida.
You give yourself anything that will not give you any profit.
Unajitoa. Chochote ambacho hakikupatii faida, unajiona unakufa pale.
You see yourself dying there. Anything that will never give you any good life, that will not promote you, that one, you say, ha, we are here, we are here, we are here.
Kitu chochote ambacho hakupatii maisha mazuri wala hakupandishi cheo, hicho hicho ndio unasema hapa lazima nipambane, napambana, napambana.
Profitless labor.
Taabu isiyo na faida,
Things that will never promote you,
kitu ambacho hakitaka kupandisha wewe cheo,
that will never put food on your table.
hakitaka kupatia chakula uweke mezani.
Those ones, you put your life to it.
Yaani mambo hayo ndio unaweka maisha yako na juhudi yote pale.
The one that will change your life
Kile ambacho kitabadilisha maisha yako uwaga hakiji.
never comes. You always experience profitless labor.
Unapitia taabu isiyo na faida.
Number 8, always attract hatred.
Lakini ishara ya 8, uwaga unavutia chuki.
You are hated for nothing.
Unachukiwa bila sababu.
Have you noticed some people?
Umegundua tu baadhi ya watu hawakujui, lakini wanakuona tu mara ya kwanza.
They don't know you, but they saw you for the first time. They say, I don't like this person.
Mimi wewe simpendi huyu mtu.
Sir, you don't know me.
Jamani, hunijui.
You should know me first before you hate me.
Unataka unifahamu kwanza kabla ya kunichukia.
I don't need to know you.
Sikujui, lakini sikupendi.
I don't like you. How can someone who doesn't know you but just hate you when this altar of curses are what?
Yawezekanaje mtu asiye kufahamu lakini akuchukie? Hii madhabahu ya laana ikiwa inafanya kazi, watu hawahitaji kukujua wewe,
People don't need to know you. They hate you without knowing you.
wanakuchukia bila kukufahamu.
They don't even care your name, whoever you are.
Hawajali jina unaitwa nani wewe, hawajali, hawajali.
They don't care. People hate you without no reason.
Wanakuchukia watu bila sababu yoyote.
Number 9, when this altar is working, always experiencing disappointment.
Lakini ishara ya 9, hii madhabahu ikiwa inafanya kazi, uwaga unapitia kuhuzunishwa.
Always disappointed.
Huwa unahuzunishwa sana.
No matter who promised you anything,
Haijalishi nani alikuahidi nini, wanaishia kukuangusha.
they end up disappointing you. They can promise you a good job, promise to support you,
Anaweza kukuahidi kazi nzuri, anakuahidi kukusapoti, anaahidi hata kukuweza kukuwezesha vitu fulani, anaahidi kukusaidia, anaishia kukuangusha.
promise to sponsor you, promise to help you, but they end up disappointing you. They can promise to marry you, end up disappointing you.
Anaweza kukuahidi kukuoa, anaishia kukuangusha.
And you're wondering, why is it that people make promises?
Unashangaa, mbona tu kwamba watu wananipa ahadi na najua
And I know these people are people that doesn't lie.
hawa watu waga wadanganyi.
This person doesn't lie.
Huyu mtu asemagi uongo jamani, imekuwaje akaniangusha hivi?
Why did he disappoint? It's not the first, it's not the fault of the person that made the promise.
Sio shida ya yule aliyekuahidi, ni shida ya madhabahu inayopambana na wewe, ndiyo inayokuangusha.
It's the fault of the altar that is fighting you. Always disappointed. Even me as a pastor, I made some people promise.
Hata mimi kama mchungaji nimekutana na watu wameniahidi
I disappointed them.
na nikawaangusha, wakaniita majina mabaya.
They were calling me bad people. This pastor, this man of God lied.
Huyu mtumishi wa Mungu alinidanganya.
I didn't lie.
Sijakudanganya.
Because Jesus said, behold, I come quickly.
Yesu alisema nakuja kwa haraka.
This is 2,000 years.
Hii ni miaka 2000.
He has not come.
Alisema anakuja upesi, mpaka leo hajaja.
That doesn't mean he's a liar.
Haimaanishi Yesu ni muongo jamani.
Bishop.
Mnamwona askofu.
Jesus said, I'm coming quickly.
Yesu mwenyewe alisema naja upesi.
2,000 years now.
Leo ni miaka 2000 na miaka 2000 kweli ni upesi?
2,000 years is quick, not quickly. He has not come.
Hajaja.
He didn't lie.
Hakudanganya.
There are two ways for him to come.
Kuna njia mbili za yeye kuja.
When you reach 100 years, 120, you come.
Ukifika miaka 120 unakuja.
The coming is a coming.
Kuja ni kuja tu.
Hallelujah. So Jesus said it.
Hallelujah. Yesu mwenyewe alisema
So the problem is not me.
shida sio mimi.
Before I promise you something and you put to heart, check your altar.
Kabla ya kukuahidi kitu na kuiingiza moyoni, kagua madhabahu yako.
Check your altar.
Kagua madhabahu yako kwanza.
Because before somebody opened his mouth
Kabla mtu kufungua kinywa chake na kukuahidi kitu, yule mtu ana uhakika atakifanya.
and promise you something, the person is sure he will do it. But if he doesn't do it, please stop blaming the person.
Asipokifanya, tafadhali usimlaumu yule mtu.
Check your altar.
Kagua madhabahu yako.
That altar is a reason why someone promised you, but they disappoint.
Hiyo madhabahu ndiyo sababu mtu alikuahidi jambo lakini akakuangusha.
So the only thing you normally encourage yourself,
Kitu pekee ambacho unajitia nacho moyo,
every disappointment is a blessing.
kila kuangushwa ni baraka.
My brother and sister, disappointment is not a blessing.
Ndugu yangu, ndugu yangu, kuangushwa sio baraka.
Disappointment is not a blessing.
Kuangushwa sio baraka.
So when this altar releases this thing on you, we pray for you, we anoint you, but it is not working.
Hizi madhabahu zikiachilia hichi kitu juu yako, tutakuombea, tutakupaka na mafuta, lakini haitafanya kazi.
Because what is fighting you originated from an altar.
Kinachopambana na wewe kimetokea kutoka katika madhabahu, na wewe unatakiwa ushughulikie hiyo madhabahu ili matamshi yetu, maombi yetu yaweze kufanya kazi.
And you need to deal with that altar so that our declarations, our prayer for you can work. Let's look at altar 16.
Twende kwenye madhabahu ya 16.
The altar of poverty.
Madhabahu ya umasikini.
Hey, the altar of poverty.
Madhabahu ya umasikini.
Listen to me.
Nisikilize.
The altar of poverty
Madhabahu ya umasikini inaachilia
releases the following spirit
roho zifuatazo kinyume na wahanga wao.
against their victim. Number one,
Roho ya kwanza
the spirit of waste.
inaachilia roho ya kupoteza.
Waste.
Kupoteza.
You know, there are people once they have money.
Yes.
You know, people when they have money,
Kutumia vibaya ulichonacho. Mjua mtu akiwa na hela anakuwa hatulii mpaka ile hela ishe.
they become restless until the money finishes. Once they give you 1 million,
Wakikupatia milioni 1 hapa sasa hivi, unakuwa hutulii.
you become restless. You buy everything,
Utanunua kila kitu
including the ones you don't need.
mpaka ambavyo huvihitaji utanunua.
Do you know there are people sitting here?
Unajua kuna watu wengine tumekaa hapa,
I want to ask you a question.
nataka nikuulize swali.
Whatever job you have,
Kazi yoyote ambayo ulionayo,
what are you using iPhone 14 or iPhone 15 Pro Max for?
je, hiyo iPhone 14 au 15 ambayo unaitumia unafanya nayo nini?
What are you using it for?
Unaitumia kufanya nini hiyo simu ya gharama hivyo?
What are you trying to prove?
Unataka ututhibitishie nini?
You are dying to have iPhone 14,
Hapo ulipo unakufa upate simu ya iPhone 14, iPhone 15.
iPhone 15. So you are going to look for almost 3 to 4 million
Unakwenda kutafuta milioni 4 ununue iPhone.
to buy a phone. 3 to 4 million
Mpaka milioni 3 mpaka milioni 4
can buy you a Bajaj
yaweze kukununulia wewe bajaji
that you can be getting money small, small.
ambao unaweza kupata hela kidogo kidogo.
But because there's an altar of poverty, it will make you take that money to buy an iPhone.
Kwa sababu kuna madhabahu ya umaskini itakufanya uchukue hiyo milioni 3 ununue iPhone.
Are you okay?
Je, wewe una akili timamu?
Huh?
Nijibu.
You are young.
Bado we ni mdogo.
You are holding iPhone just to make call.
Unabeba iPhone ili upige tu simu,
To make call.
kupiga tu hivi simu, kupokea simu.
To receive call. And the people you are calling, they are very useless people.
Na watu unaowaipigia simu, watu ambao hawana maana, hawakusaidii chochote.
I'm asking you.
Ni swali tu nakuuliza.
Your salary is 100,000 a month.
Mshahara wako ni 100,000 kwa mwezi,
And you are struggling to buy a bag
na unapambana kununua pochi
of 1 million.
ya milioni 1.
Are you okay?
Jamani, uko timamu kweli huko?
It's the altar.
Ni madhabahu hii inafanya uishi maisha ya kupoteza vitu vya thamani.
Make you live a wasted life. You are earning 200,000 and you want to wear Brazilian hair.
Unapokea 200,000, unataka uvae Brazilian hair kichwani.
Excuse me.
Jamani, tafadhali sana. Okay.
You see, there's no way your spiritual father, they will be wasting money.
Unaona, hakuna namna baba yako wa kiroho wanaweza kupoteza hela.
Because when he's going to the salon, he goes to with mama.
Akienda saluni baba anaenda na mama.
As they remove his, they remove hers, they go home.
Wanasema toa kila kitu. Wanatoa ya mama, wanarudi nyumbani.
Are you not learning?
Kwa nini hamjifunzi?
You cannot see mama holding on the shirt.
Uweze kumuona mama ameshika kwenye shati, nipe hela kusuka.
I need a hair. What do you Those hair you are carrying, you know some of the hair you put on your head is a plot of land.
Hizo hela nywele ambazo mnabeba, mnajua habari hizo nywele ambazo mnazivaa ni shamba ile umevaa kichwani.
You put one plot
Yaani unachukua shamba moja afu unalivaa kichwani.
on your head. That brain cannot work.
Jamani, hiyo akili haiwezi kufanya kazi namna hiyo.
Who are you impressing?
Unataka kumfurahisha nani?
Sorry.
Samahani.
I'm asking you a question.
Swali lingine nakuuliza.
The spirit of waste.
Roho ya kupoteza vitu, kutumia vitu vibaya.
You are in a rent. You are in a rental house.
Upo kwenye nyumba ya kupanga, umeolewa, una magari mawili.
You are married and you have two cars. You are not okay.
Wewe akili yako sio timamu kabisa, unaumwa.
You are sick. You are parking two cars in someone's house.
Yaani unapaki magari mawili kwenye nyumba ya mtu.
That altar of poverty will make you live a wasted life.
Madhabahu ya umaskini inafanya uishi maisha ya kutumia vitu vibaya.
Car supposed to be a means of transport.
Magari. Gari inapaswa kuwa chombo cha usafiri.
It's not luxury.
Hiyo sio starehe jamani.
Your income is how much?
Kipato chako ni shilingi ngapi?
You go and buy a car that you know you can't maintain.
Unaenda kununua gari ambao unajua huwezi kuligharamikia.
You start calling people to send you money to maintain a car.
Unapigia watu simu kusema wakutumie pesa ili utunze gari, na hawakuja kutumia.
They didn't send you. Before you buy a car, please have a plot of land.
Kabla hujanunua gari, tafadhali kuwa na shamba basi. Uwe na kiwanja kabla ya kununua gari.
Before you buy a car. If not that spirit from that altar disturbing you.
Hii roho kama inakusumbua na hii madhabahu.
Before you price a car, before you price a car, you must have bought a land.
Yes. Kabla hujanunua gari, lazima kwanza ununue kiwanja.
Be entering Bajaj.
Nunua kwanza bajaji.
Be entering boda boda.
Panda boda boda, bajaji, lakini unajenga nyumba.
But be building a house. You drive a car, we think you are a big man.
Unaendesha gari zuri. Tunahisi wewe ni mtu mkubwa na tunajua
And we know you only have 1 liter fuel.
gari yako umeweka lita moja tu ya mafuta.
As you are driving from the church, you have to, that 1 liter will take you straight to your house.
Unapoendesha ile gari kutoka kanisani, una lita moja tu
So if Bishop said, drop somebody here.
inakupeleka hadi nyumbani.
Hey, that is not my way. Because you know, if you go that way, petrol will finish.
Mtu anakuambia naomba lift upite, unasema mimi siendi huko. Unajua ukienda hiyo njia mafuta yataishia njiani. Ai.
So people think you have a car.
Watu wanaona una gari kama wewe ni tajiri.
Think you are rich. You are living a wasted life.
Unaishi maisha ya kutumia mali vibaya.
You did not come into this world to impress people.
Hukuja duniani hapa kuwafurahisha watu.
When that altar is after you to make you poor, it will never allow you to think of investment.
Hiyo madhabahu ikiwa inakufukuzia, ikufanya maskini, haitakaa kukuruhusu wewe ufikirie kuhusu kuwekeza.
It will only allow you to think about holiday.
Itakuruhusu ufikirie mapumziko kila siku.
You want to go to holiday, to Zanzibar, and you are a tenant.
Unataka uende ukapumzike, uende Zanzibar kule, na wewe ni mpangaji. Unawaza kutanua kule Zanzibar na wewe ni mpangaji.
You are a tenant, and you are looking for holiday in Zanzibar.
Jamani, wewe ni mpangaji. Unatafuta matanuzi Zanzibar.
It brings waste.
Inaleta kutumia mali vibaya.
And you go there to Zanzibar, snap pictures, waiting for people to say, ah, and you are happy.
Na unaenda kweli Zanzibar, unapiga tu mapicha. Unasema utasema hii. Unafurahia wakikwambia hivyo.
You are wasting. You are wasting.
Unapoteza. Unatumia vibaya.
You are wasting.
Unatumia vibaya mali.
You are struggling, you and your husband.
Unapambana wewe na mume wako.
It is not a must.
Sio lazima mle kuku.
You must eat chicken. It's not a must.
Sio lazima mle nyama.
You must eat meat. Build something that your children can enjoy.
Jengeni kitu kionekane na watoto wenu waje kufurahia.
The altar of poverty,
Madhabahu ya umaskini
it brings waste.
Inaleta kutumia mali vibaya.
Bible says the prodigal son told his father, "Give me my inheritance.
Biblia inasema mwana mpotevu alimwambia baba yake, nipatie urithi wangu,
I am now enough to take care of myself."
nimekuwa kujiangalia mwenyewe.
The father gave to him.
Baba kweli akampatia, akaenda kwenye nchi ya mbali, akatapanya mali, akawa maskini hadi akaenda kula chakula ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya nguruwe.
He went to a far country and wasted it. Became so poor that he went to eat the food that was prepared for swine. Many of us here, we don't plan for tomorrow.
Wengi tulioko hapa hatupangi kesho, tunamaliza vyote leo.
We plan for today. We don't have plan for tomorrow.
Hatuna mipango ya kesho.
Joseph told Pharaoh,
Yusufu alimwambia Farao, miaka 7 ni ya utele, lakini miaka 7 ni ya kupungukiwa.
7 years is of abundance. 7 years is for lack. Let's be wise.
Acha tuwe wenye hekima, tusile vyote leo, maana uhitaji ukija tutakuwa tuna kitu kitakachotutunza.
Let's not eat everything today. Because when the lack comes, we'll have something that sustain us. Every money that comes your way,
Kila hela ambayo inakuja katika njia yako unamaliza, yani yote fyu imeisha.
you finish it. You go and buy a new shirt, new trouser, new tie.
Unanunua shati jipya, suruali mpya, gari tai mpya, unakuja kanisani, yani unatembea hivi kama vile umepata ajira kwenye kampuni ya mafuta.
Come to church. You are walking as if you have gotten a job with an oil company. But you know, somebody just give you free money.
Lakini tunajua mtu amekupa hela ya bure.
Waste.
Kutapanya
It makes you live a wasted life.
inafanya uishi maisha ya kutapanya vitu, maisha ya kutapanya.
Wasted life. No investment.
Huna uwekezaji, huna uwekezaji, huna hata share,
You don't have investment. You don't have shares. You buy in any company.
hujanunua kwenye kampuni yoyote, huna kiwanja ambacho umenunua.
You don't have plot that you buy. Your life, only thing you have is Brazilian hair and iPhone.
Maisha yako tu, kitu pekee ambacho unacho ni nywele yako ile ya Brazilian na iPhone yako.
Are you hearing me?
Mnanisikia?
You live a wasted life.
Unaishi maisha ya kutapanya.
Bishop, do you know that there are people that will go to their house in the morning, you see them throwing away food that was not finished yesterday.
Askofu, unajua kuna watu ukienda nyumbani kwao asubuhi, unaona wanamwaga vyakula ambacho jana hawakumaliza.
It's a waste.
Huko ni kutapanya.
You know what you can eat.
Unajua ambacho unaweza kula, kwa nini usitengeneze kulingana na mlivyo?
Why can't you make according to what you can eat? But the spirit of waste.
Lakini roho ya kutapanya itakupika machakula wewe, labda utapata wageni.
You cook the food. Maybe you have visitor. Are you the government?
Kwani wewe ni serikali?
Are you government?
Wewe ni serikali?
The spirit of waste.
Hii ni roho ya kutapanya.
That's why you see in the Western world.
Kwenye nchi za magharibi kule, unajua watu ambao wanazalisha iPhone hawazitumii hizo simu.
Do you know the people that produce iPhone, they don't use it. I have friends
Ninao marafiki
who work with Steve Jobs, the owner of iPhone.
ambao wanafanya kazi na Steve Jobs, huyo ambaye anamiliki kampuni ya iPhone, hatumii.
I don't use it. Some of them use Samsung.
Wengine wanatumia Samsung, wengine wanatumia hata Oppo.
They use Oppo. They say this one is cheaper for me to maintain.
Anasema hii ni nafuu kwangu.
Only you.
Ni wewe tu.
If you want to see waste, come to Africa.
Ukitaka kuona kutapanya, njoo hapa Afrika utaona mtapanyo.
Waste. Come to Africa.
Utaona mtapanyo Afrika.
You will know how we waste.
Utajua tulivyo watapanyaji wa vitu.
Even the water you use to bath,
Hata maji unayoogea
it has to fill the bucket.
lazima yajaze ndoo.
Even the tea you want to drink, if the cup is not this size,
Hata chai tu unataka kunywa, kama kikapu sio kikubwa hivi, kikombe sio kikubwa hivi, bado chai hujanywa.
the altar of poverty make people poor
Madhabahu ya umasikini inafanya watu masikini, wanateseka
to suffer so they can become beggars.
ili wafanyike omba omba.
The altar of poverty.
Madhabahu ya umasikini.
Number two, spirit of laziness.
Lakini ya pili, roho ya uvivu.
People become lazy.
Watu wanakuwa wavivu.
This laziness
Huu uvivu upo katika eneo mbalimbali.
is in different category. There are people who are spiritually lazy.
Yaani kuna watu ni wavivu rohoni.
There are people who cannot remember
Yaani kuna watu ambao hawezi kukumbuka
the last time they wake up at midnight
mara ya mwisho walivyoamka usiku wa manane kwa ajili ya kuomba.
to pray. They can't remember the last time open Bible to study.
Hawezi kukumbuka mara yake ya mwisho wamefungua Biblia zao kusoma.
They can't read a book.
Hawezi kusoma kitabu.
You know, there are people, Bishop is saying, buy the book.
Ndio kuna watu, askofu anasema nunueni vitabu, hata kama hujui kusoma we nunua.
Even if you don't know how to read, buy it. But you see, because you are spiritually lazy,
Lakini utaona, maana wewe ni mvivu mpaka rohoni, unakuwa na visababu.
you have excuse. Even if I buy, I cannot read. Because you never believe that God can use anything to do a miracle.
Mungu anatumia chochote kwa ajili ya muujiza wako.
Read my story in one of the book.
Soma historia yangu katika vitabu vyangu utaona.
I spoke English for the first time in my life
Nimeongea Kiingereza katika mara ya kwanza maishani mwangu tarehe 19 mwezi wa 3 2003 asubuhi Jumatano saa 11 asubuhi, Yesu aliponigusa ndo nikaongea hapo Kiingereza.
on the 19th of March, 2003, on Wednesday in the morning, at about 5 a.m., when Jesus touched me, and I started speaking English. I didn't go to school.
Sijaenda shule mimi, nimeishia la 4.
Primary 4. But today I've written 18 books.
Leo nina vitabu 18.
18.
18 nimeandika.
I didn't go to school because I believe the Spirit.
Sijaenda shule maana niliamini roho.
You are too lazy.
Wewe ni mvivu kupitiliza.
Spiritually, you are lazy.
Kiroho mvivu, kimwili mvivu.
Physically, you are lazy. And one of the things that I really keep praying for Tanzanians,
Na mambo ambayo nawaombeaga wa Tanzania, samahani kusema hivi, lakini ambacho nimekigundua, wa Tanzania hawasimami kwa ajili ya haki zao.
sorry to say this, but what I have noticed, Tanzanians don't stand for their right. It's okay.
Yaani sisi kila kitu sawa, hamna shida, wewe acha tu,
Let it go. It's okay. Because they are lazy to fight.
maana ni wavivu hata kupambania haki zao.
That is why when Kenyans enter here, they take your jobs, take everything, because they know how to stand for their right.
Ndiyo maana Wakenya wakiingia hapa wanachukua kazi zenu, wanachukua kila kitu chenu, maana wanajua hawajui kusimamia haki zao.
Look at the law that the government wanted to pass in Kenya.
Angalia sheria waliokuwa wanataka kupitisha kule Kenya.
The whole Kenyans came out.
Tanzania, Kenya nzima ilisimama wima.
And the government had to say, we change.
Ikabidi serikali waseme tunabadilisha.
Whatever that happened here,
Ambacho kingetokea hapa Tanzania, ni sawa tu, wala
Tanzania, it's okay. As long as the road is not removed
maadamu hawajaondoa hii lami, mimi kufanya kazi hapo juu.
for me to work, I'm okay. Lazy.
Uvivu.
People become very lazy.
Yaani mtu anakuwa mvivu.
It's a sign the altar is fighting.
Ni ishara kwamba madhabahu inapambana na wewe.
Number 3, procrastination.
Lakini ya tatu, roho ya kuahirisha mambo.
Let's do it tomorrow.
Tufanye kesho.
What they will do today, they say, why don't we do it tomorrow?
Ambacho kingefanyika leo, kwani tusifanye kesho?
What are you doing today?
Kwani leo unafanya nini?
No, but I think tomorrow will be better.
Sijajua, lakini kesho itakuwa nzuri.
Always procrastinating.
Unaahirisha tu mambo.
Number 4, alcohol
Lakini ya nne, roho ya ulevi na kulevya.
and drugs. Can I tell you something here?
Nikwambie kitu,
If you drink, you will be poor.
kama unakunywa utakuwa maskini.
There is no one who is a drunkard
Hakuna mlevi ambaye ni tajiri.
who is wealthy. So that altar
Hiyo madhabahu
will first give you
kwanza itakupa
appetite for alcohol
kiu ya pombe na madawa.
and drugs. So anytime you have money,
Kila wakati upatapo pesa unataka tu kulewa.
you want to drink. I don't know how much a bottle of beer is,
Sijui chupa ya bia huku ni shilingi ngapi, lakini apige hesabu.
but calculate. Since the time you started drinking, how many cartons you have drank.
Tangu umeanza kulewa umekunywa katoni ngapi za pombe?
The only thing it has given to you
Kitu pekee ambacho pombe imekupa ni magonjwa.
is sickness. Alcohol does not make your life better.
Pombe haifanyi maisha yako kuwa bora.
Number 5, pride.
Lakini ya tano, roho ya kiburi.
Pride.
Kiburi.
Pride.
Kiburi.
You don't have anything, and you are still not humble.
Huna kitu chochote, lakini wewe si mnyenyekevu.
I don't understand.
Sielewi.
You still walk as if you own everywhere.
Yaani unatembea kama wewe kila mahali ni miliki yako.
Pride.
Hicho kiburi.
Pride.
Kiburi.
Pride.
Kiburi.
Some people are very proud.
Watu wana viburi.
You see them, you see the evidence of pride.
Unawaona kabisa hapa ni kuna kiburi tu.
They know everything.
Wanajua kila kitu na hakuna wanachojua.
And they know nothing.
Hakuna.
Number 6.
Ya sita,
Stinginess.
roho ya uchungu.
Stinginess.
Roho ya uchoyo.
They are not givers.
Sio watoaji.
When this altar
Hii madhabahu ikiinuliwa kinyume na wewe, cha kwanza inachofanya
is raised against you, the first thing it does is to take away giving from you.
ni kuchukua kwa hali ya utoaji kutoka kwako.
Anytime you are to give, it's like you are dying.
Kila wakati ambao unapaswa kutoa ni kama unakaribia kufa.
You can't give.
Huwezi kutoa.
I know.
Najua.
Bishop, when I started, I have something like this.
Askofu, mimi nilivyoanza nina kitu kama hiki,
Until one day God told me,
mpaka siku moja Mungu akaniambia,
if you did not bring people
kama hukuleta watu kuja kuhubiri na kukusanya hela ili wewe ugawane na watu asilimia fulani na kuruhusu watu wabariki watu, kama kuna yote ambaye atakuja hapa, acha hiyo mhubiri aondoke na hela ambayo itakusanywa, acha baraka zibaki.
to preach and collect money for you to share, I have percentage. Allow people to preach. Bless the people. If there is any money that comes, let the preacher go with the money. Let the blessing stay. Ah, that's nice.
Hiyo ni nzuri.
The one preacher came to preach in my church.
Mhubiri mmoja akaja kuhubiri kwenye kanisa langu.
He preached and told people to bring money.
Alihubiri kwenye kanisa langu, akawaambia watu walete pesa.
Bishop, that time things were very tough for me.
Askofu, mambo yalikuwa magumu sana kwa ajili ya kwangu.
I saw money.
Nikaona pesa.
And now God is saying everything, let them go with it.
Mungu akasema kila kitu acha mtumishi aondoke nacho, acha watu wabaki na baraka.
Let the people be blessed. Say, God,
Nikasema we Mungu, wewe unafanya mzaa, unajua.
you know you are joking. Eh?
Haiwezekani.
Everything.
Yaani hela yote hii nimpatie mtumishi?
Give to this man. Is he the one that built the church?
Kwa nini amejenga ile kanisa?
No.
Hapana.
I will give him some.
Mimi nitampa tu sehemu kidogo.
The money was too much.
Hela ilikuwa nyingi jamani.
When I said too much, a lot.
Unajua nyingi. Ilikuwa pesa nyingi ilikusanywa.
In fact, there's nobody who has ever preached in my church that people give like that.
Hakuna wahi kuhubiri katika kanisa langu ambao watu walitoa namna ile.
And God said everything.
Mungu akaniambia kila kitu toa.
No. It will never happen in Jesus' name.
Mimi nikasema haitokei kwa jina la Yesu.
I was using the name of Jesus to bind God.
Nilitumia jina la Yesu kumfunga Mungu.
When it comes to money, God, I bind you in the name of Jesus.
Ikija kwenye hela, asubuhi naomba Mungu na kufunga Mungu asubuhi.
You are binding God using the name of his son
Yaani unamfunga Mungu kutumia jina la mwanae.
because of money.
Kwa sababu tu ya pesa.
And God told me,
Mungu akaniambia
the love of money,
upendo wa pesa, upendo wa pesa ndio chanzo cha maovu.
the love of it is the root of evil. If you love me, obey me.
Ukinipenda mimi,
If you love me, obey me.
ukinipenda mimi, nitii mimi.
If you love money, obey money.
Ukipenda pesa, itii pesa.
Ah!
Nikasema jamani,
Bishop, have you ever seen night very long?
askofu, what? What?
The night becomes very long.
Umewahi kuona usiku unakuwa mrefu jamani? Siku ile ulikuwa mrefu.
Have you ever entered the house and you discover that there's no sleep?
Umewahi ingia katika nyumba yako askofu? Unaona kama usingizi wote umeisha. Na umefika tu.
I didn't sleep.
Mimi sikulala.
Everybody is sleeping.
Kila mtu kalala, mimi tu.
Only me. I slept on the bed.
Nikalala kitandani, usingizi haujaja.
He didn't come. I went to the sitting room, sat, tried to sleep.
Nikaenda sebuleni, nikakaa tu. Najaribu kulala, hamna kitu.
But it was coming. I was restless.
Nilikuwa situlii jamani.
So my wife asked me, say, honey, what's happening?
Mke wangu akaniuliza, Siti kuna nini?
You are restless.
Mbona kama utulii jamani?
It's fine, it's fine.
Nikamwambia niko sawa wewe.
It's not fine.
Wewe uko sawa?
So when she pushed, I made a statement that I asked God to forgive me for almost 1 year.
Alivyonilazimisha sana. Nikatoa kauli moja. Nikaomba Mungu anisamee kwa muda wa mwaka mmoja.
I said, God is trying to cheat me.
Nilisema Mungu anataka kunidanganya mimi jamani. Ndio shida ambayo siwezi kulala.
God is trying to cheat me.
Mungu anataka kunidanganya.
Hi!
Yay! Mungu anataka kunitapeli mimi.
God is trying to cheat me.
Mungu anataka kunitapeli mimi.
He said, how?
Akasema kivipi?
I said, God is saying everything I give to this man of God.
Nikasema Mungu anasema hii hela hapa yote nimpatie mtumishi yule.
Why?
Kwa nini?
I didn't know.
Mimi sikujua.
God stopped talking to me.
Mungu aliacha kusema na mimi.
Stopped.
Aliacha.
Do you know what I did?
Unajua nilifanya nini?
In the morning, I didn't give the preacher all the money.
Asubuhi. You did.
I divide.
Mimi niligawanya ile sadaka, nikagawanya hivi, nikampa nusu.
I divide. I'm telling you the truth.
Nikagawanya. Nakwambia tu ukweli, nilikata pasu, nikampa nusu.
I divide. Give him some. I said, this one is for the family.
Nikasema hii ni ya familia yangu jamani.
This one, we pay the bills.
Hii hapa italipa kanisani.
This one, we put in the church.
Hii nitaweka pale kwenye kanisa.
I'm telling you.
Ni kweli ilitokea hivyo.
And God was so angry with me.
Mungu alikasirika sana.
Bishop, I suffered for 1 year.
Askofu, nikateseka tena kwa mwaka mwingine mzima.
When I say I suffered, I suffered.
Na kama nimeteseka. Kweli niliteseka.
I suffered.
Nikateseka.
I won't tell you what happened. The things that happened to me.
Siwezi kusema mama ambayo ilinitokea kipindi kile.
I was losing everything.
Nilikuwa napoteza vitu vyote.
Suddenly, members in the church.
Waumini kanisani.
It's time for